Yes, mambo vipi mtazamaji wa TV3? Bado tunazidi kusogezea zile exclusive interview zote na hii ni mara tu baada ya kukamilika kwa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara msimu 2023-24. Na leo tunakuletea mchezaji wa klabu ya zamani ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, lakini amepita klabu ya Singida Fountain Gate na kutimkia katika klabu ya Namungo ambapo ndio amemalizia msimu huu kwa mkopo. Sio mwingine ni Terminator Blue Striker Medie Kagere. Tunamuona hapa ambapo tunaenda kupigana story nyingi kupitia TV3. Mambo vipi?
Poa poa.
Uko vizuri?
Niko vizuri, nashukuru Mungu.
Mbona kinyonge sana?
Sio kinyonge, ni muda tu wa mapumziko, ndio maana tu tunaangalia sasa ratiba yetu mbele itakuwaje.
Umechoka choka uchovu wa ligi ama vipi?
Ni kweli uchovu wa ligi upo kwa sababu tulikuwa tunacheza mechi nyingi nyingi na kufuatana fuatana, baada ya siku chache tu mnacheza mechi na safari ilikuwa nayo yumo ndani, ndio maana naona tu mchezaji yote akimaliza ligi anasikiaga tu apumzike kabisa 100%.
Poleni sana. Hem, tuambie kwako wewe, kwa upande wako wewe ulikuwa ni msimu wa namna gani?
Ulikuwa msimu mgumu, watu waliona hadi mwisho, wengine walikuwa wanagombania ni kiatu kia mfungaji bora, wengine wanagombania nafasi ya pili, wengine wenye wako chini wanaona tu wote wanagombana, mtu asishuke, mwingine anatafuta kupanda, mwingine anatafuta nafasi ya nne, mwingine anatafuta basi abaki kwenye ligi. Ndio maana naona tu kama haijakuwa rahisi.
Kwani ukitazama msimu huu na misimu ambayo kidogo imepita ambayo umewahi kushiriki hapa ligi hii, ni kipi cha tofauti ambacho pengine umekiona?
Ulikuwa kwani unaona mabadiliko ilikuwa mwanzo ulikuwa unaona tu kama anayechukua nafasi ya kwanza kama sio Simba ni Yanga, lakini sasa hivi unaona tu kama Azam imechukua nafasi ya pili, yani kuna mabadiliko. Ndio maana naona tu hata msimu ujao unaweza kuwa tena mzuri zaidi na unaweza kuwa mgumu zaidi.
Kwani kumekuwa na ugumu gani pengine katika msimu huu?
Kwa sababu ilikuwa wachezaji wengi wazoefu na kila timu zilisajili, ndio maana unaona tu kila timu unayocheza nayo ni kama unacheza fainali, yani inakuwa ngumu kukubali kufungwa. Ndio maana unaona tu kama sio kila timu eti ilikuwa, kuna timu zingine ndo ziko juu, zingine ziko chini, unajikuta tu kama zote zilikuwa na mafanikio zinahitaji. Ndio maana unajikuta kila timu ilikuwa inapambana.
Sawa, tunazidi kumsikiliza Medie Kagere ambaye tunafahamu kwamba tayari amemaliza mkataba wake ambao alikuwa akicheza na klabu ya Singida, lakini alitimkia kule katika klabu ya Namungo iliyopo Ruangwa Lindi. Mkataba wake umekwisha na mpaka sasa hivi ni mchezaji huru. Pengine tutegemee kumuona katika klabu nyingine ama akiendelea kuongeza mkataba ama ataondoka, sisi hatufahamu. Lakini yeye pia bado hajatuweka wazi. Tunaendelea kupiga naye story nyingi zaidi. Meddie, umetoka Singida umeelekea Ruangwa kwa mkopo Lindi. Vipi changamoto kuzoea mazingira, hali ya wachezaji wenzako, kuzoeana kwa haraka kwako ilikuwaje?
Ni kama vile naweza ukatoka hapo naenda nchi nyingine, unakuta watu tofauti, unakuwa na marafiki zako uliacha, lakini nasema umeenda lazima uwe na marafiki. Ukujuana na watu inakuwa ngumu, kuzoea mazingira inaweza kuwa ngumu, labda kule ni tofauti na sehemu ulitoka. Kuna vitu vingi vingi, lakini hivyo kwa mpira ni kama sisi tunasemaga mpira ni lugha moja. Ukienda tu unaingia kwa mfumo. Kama ulikuta tu ndo hivi na wewe unaingia kwa huo mfumo, mnaendelea na kazi.
Wapi ulikuwa na wepesi wa kupata zaidi namba kwenye kikosi cha kwanza, Singida ama Namungo?
Wapi Singida au Namungo? Popote sio kusema eti ni rahisi, kwa sababu ni timu inakuwa zote zinakuwa zimesajili wachezaji. Sio kusema eti wewe ni lazima uwe unacheza, sababu unajikuta kuna coach mwingine anatafuta kubalance, leo anacheza, kesho yake hauchezi, mwingine anacheza, leo anakutoa, anaingiza mwingine kama inabaki kama dakika 20, kesho yake huyu alicheza 20 anaanza mechi naye anatoka inabaki dakika 20 hivyo, kwa sababu vile ligi ilikuwa baada ya siku mbili kuna safari, watu wanachoka, sio kusema eti wote watacheza, eti kila siku utakuwa unapata nafasi ya kwanza ucheze ucheze, ni ngumu sana.
Lakini si kuna sehemu ambapo unajua kabisa hapa nimeanza mechi nyingi na hapa nimeanza mechi chache.
Naweza sema kwa sababu Singida ndo nilikuwepo, nilianza mechi nyingi, nilianza mechi nyingi, alafu sasa kuja kwa timu nyingine, kumbuka kulikuwa wachezaji wengine walikuwa wanacheza hapo. Sio kila kocha atakuwa atafika tu kwa sababu amefika wewe ni mchezaji fulani, atafika na kuweka kwenye mfumo wa hiyo timu. Lazima uanze kidogo kidogo. Unaweza akakuweka dakika chache, siku nyingine anaweka mwingine au usicheze. Kwa sababu kuna wale walikuwa washaingia kwenye mfumo wake, alikuwa ashazoea nani raundi ya kwanza na ndio iko nao raundi ya pili. Sasa ndio maana hapa inakuwa ngumu kidogo kusema eti utakuwa unaanza kila mechi.
Okay, sawa. Wakati ambapo unaenda kutambulishwa katika klabu ya Namungo, taarifa ilitoka kwamba utaenda Namungo, lakini ulikanusha. Vipi ilikuwaje pale mwanzoni ulikanusha afu baadaye tukakuona upo Namungo?
Kwangu nasema ni kama surprise. Kuna wakati hautegemee vitu vingine alafu vinatokea. Kwa hiyo vikitokea ni kama ni kazi tu. Kama nilivyotoka kwa timu wanacheza mpira, wako kwenye ligi, wanaenda kwa timu nyingine, unaweza ukaendea kwa sababu ndio kile kitu kishafanyika, hauwezi ukakizuia na lakini unaenda tu unasema acha niendelee kwa sababu ndo kazi yangu. Kazi ya mpira popote unaenda, kama ni kitu moja tu, watacheza vile vile na wengine watakuwa wanacheza.
Kwa hiyo kwako ilikuwa ni kama surprise.
Naweza nikasema hivyo kwa sababu kuna vitu vyenye hautegemei, kwa sababu mwanzo ilikuwa mambo mengine, tunasubiri hivi ndo tunatoka Mapinduzi, watu wanasubiri hivi, wengine wanasubiri kwenda nyumbani kwa likizo, wengine wanasubiri hivi, vitu tofauti tofauti, ndo najikuta na ushaingia kwenye kitu kingine kenye ulikuwa hutegemei.
Okay, sawa. Meddie, tuendelee kuzungumza. Umecheza Tanzania sasa hivi ni msimu wa 6. Simba misimu 4 na Singida misimu 2. Vipi unaweza ukaizungumziaje ligi ya Tanzania?
Ligi ya Tanzania ishabadilika kwa sababu tangu nije Tanzania mwanzo ilikuwa vingine sasa, lakini kwa sasa hivi iko kwa level nyingine, kwa kufika mpaka watu wa nje hata wanaizungumzia, hata ukisikia Ulaya huku, hata ukisikia watu kwenye sehemu mnajuana wako nje nje huku, wanakuwa wanazungumzia ligi ya Tanzania kutokana na wa timu zile mbili Simba na Yanga, kwa sababu zilifika kwa level nyingine yenye natuma hata Tanzania inajulikana kwa vile ligi ipo. Alafu ndo ligi yenyewe kila wakati inaendelea inaonyesha ubora. Na unaona tu kwamba kwanza naweza nikashukuru nani TFF vile wanafanya hata na zile timu mbili kwa sababu zinatuma nani Tanzania inajulikana kwa sababu yao wanacheza Champions League, Yanga ilifika finali, unajikuta nani Simba inacheza inajulikana inacheza, yani zinavyotoka hivyo na nchi inaanza kujulikana kwa haraka kwa haraka sana.
Mfano wewe hapo nikikwambia labda unitajie top 5 ya ligi bora 5 za Afrika, Tanzania itakuwepo miongoni mwao?
Top 5 ya ligi bora. Labda ungesema ati top 5 ya sijui timu bora za ligi, naweza kuambia kwa hizo timu unaweza weka Yanga humo, unaweza weka Simba humo. Unaona?
Lakini kwa upande wa ligi imekaje?
Kwa upande wa ligi iko vizuri kwa sababu inazidi hata kwetu nyumbani Rwanda, inazidi hata Uganda, inazidi hata Kenya. Unaona tu kama iko vizuri, iko kama ligi iko sasa inasimama kama unasikia kama Warabuni huko nchi za Warabuni, tuseme Tunisia, Egypt, Algeria, unaona. Kuna zingine hata za Algeria uwezo ukaisikia sana kutokana na ligi hapa Tanzania, kwa sababu hapa hata timu za Waarabu wote wengi wanaogopa. Ukisikia tu anakuja kucheza na timu ya Tanzania, anajua tu ile timu ni nzuri na kuifunga ni ngumu. South Africa yenyewe wakisikia tu wanacheza na timu moja tu ya hapa, wanasikia tu kama ni ngumu.
Kwa hiyo inawezekana ni miongoni mwa timu 5 bora. Lakini umehitaja Simba na Yanga. Kwa hiyo pia pengine unaweza kaingiza miongoni mwa vilabu 5 bora Afrika.
Naweza nikaviweka.
Hadi mbele ya Mamelodi, Al Ahly.
Naweza nikaviweka kwa sababu ni vizuri, kwa sababu zile timu zote kiukweli, Simba wakikaa vizuri, Yanga wakikaa vizuri, kama sio kusema tu watawadhulumu, wanaweza hamna timu inaweza ikawashinda, kwa sababu naona jua motivation yenyewe inaweza pewa na Yanga au Simba inakuwa zaidi na inatuma wachezaji wanajituma, kwa sababu wanajua kile wanachotaka. Ndio maana nakwambia wakati mwingine unaona tu timu hizi hazifike mbali, kwa sababu kuna mambo yao, kuna timu zishafanya jina ndo zinakuja kujulikana. Hata refa akiwa pale anaona tu kama hii timu ni ya juzi, hata kama ni ishakuwa timu yenye iko kwenye level moja na ile, lakini huyo ndo alianza, ni kama huyo ndo yuko mkubwa kwao. Ndio maana unajikuta mara nyingi wakicheza hivyo, kusema kuna home and away, kama tuseme nusu finali, utajikuta kama Yanga itaanzia nyumbani ndio imalizie nje. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile timu ina pointi nyingi. Lakini wakati wanavyoendelea utajikuta Yanga au Simba wako na pointi nyingi zaidi, kwa sababu naona hata na Azam naye inaanza kukaa vizuri. Hauwezi jua tunaweza tukawa hata na timu zingine, kwa sababu tukiendelea kucheza ndo nakuta nini, timu zikiendelea kufanya vizuri ndo utakuta hata timu zinazotoka Champions League ama zipo tatu ama nne kama hao Warabuni. Ndio maana unajikuta zile zina pointi nyingi na zinakuwa na advantage sana muda wote, unaona tu timu inafika finali ni kama Al Ahly.
Ndivyo ambavyo anaendelea kuzungumza Medie Kagere, anakuambia bwana, ukimwambia ataje miongoni mwa timu tano za Afrika bora, basi huenda Simba na Yanga pia akaziweka. Lakini kwa upande wa ligi tano bora Tanzania, ligi ya Tanzania pia ni miongoni mwa ligi tano bora za barani Afrika. Meddie, tutazame msimu huu, tumeona kwa upande wa wafungaji bora ama top scorer wametoka upande wa viungo tu. Wewe ni striker, vipi kwa upande wa striker mnakwama wapi? Wapi palikuwa pagumu?
Siwezi sema eti kwa sababu mastriker wanapata nani kazi ngumu. Kitu ni moja naweza sema kazi ngumu inatokea wapi kama ni kweli kazi inatokea. System, mfumo wa timu sasa hivi unaenda unabadilika na mpira unaenda unabadilika. Utajikuta kama kwa nini wa viungo wanakuwa ndo wanafunga magoli. Ukiangalia system siku hizi mshambuliaji anaweza kuwa mbele lakini kazi yake ni kusumbua watu wenye wako nani mbele kama madefender. Yeye anawasumbua tu, lakini utajikuta huyo mtu mwenye anakuwa kati anakuwa free muda wote, kwa sababu hawezi niambia defender muda wote atakuwa anafikiria huyo midfielder eti ataweza fika nani eneo la goli. Mara nyingi hao watu wanakuwa free sana, wanakuwa wanacheza, yani anakuwa sehemu zote. Unaweza mkuta kumaki ala hayupo, lakini muda wote yeye anatembea free kwenye mpira wopo anakuwa tofauti na striker mwenye anajua tu iko mbele na defender mmoja anasema huyo maki na mimi niko hapa na cover.
Okay. Kwa hiyo sio kwamba kitu cha ajabu kwamba viungo anaweza akachukua tuzo ya mfungaji bora mbele ya washambuliaji.
Inawezekana kwa sababu mara nyingi watu wanafikiriaga, naweza nikasema watu wanafikiri kama mshambuliaji ndo lazima awe mfungaji bora. Lakini mtu yeyote anaweza akafunga kwa sababu mtu yeyote hata kiungo, kwa sababu muda wote kama mtu ana kile kitu ya kusema na mimi nataka nifunge. Kwa sababu wengi wa viungo wanafikiriaga mimi nikitoa assist ndo mimi kiungo bora. Lakini unaweza ukafunga. Unaona? Kuna wachezaji wengi hata ukiangalia Ulaya unajikuta tu wale wa viungo ndo wanafunga goli zaidi ya wengine. Naweza kupa mfano Arsenal, Saka. Yeye ni kiungo anacheza pembeni, lakini sio kusema eti anakuwa pale. Lakini mshambuliaji yupo, najikuta kwa nini yeye afunge? Kwa sababu yeye kazi yake anakuwa karibu na goli. Lakini hao watu wenye wanaingia kufanya hiyo movement ya pili ndio wanakuwa free sana na anakuwa na chance kubwa kufunga goli.
Okay, sawa, nakuelewa vizuri. Hebu niambie katika misimu sita ambayo umecheza Tanzania, pengine unahisi kwa upande wako wewe, msimu upi ulikuwa ni bora zaidi kwako?
Mimi naweza sema msimu wangu ulikuwa bora ndo msimu wa kwanza.
Terminator Medie Kagere. We, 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 we. Wacha hiyo. Wacha hiyo. Medie Kagere anatetema.
Kwa sababu ule ulikuwa bora kwa nini? Ndo mara ya kwanza nilikuwa naanza kucheza ligi ya Tanzania. Ndo mara ya kwanza yani kuwa nachezea timu kubwa Tanzania. Yani kila kitu kilikuwa ndo mara ya kwanza. Alafu nikawa mfungaji bora, yani nikapata mafanikio mengi. Kwa sababu hiyo wakati kama haujua hata nani huyu mchezaji gani, hiyo timu iko inacheza aina gani, wewe unakutana tu na timu inacheza tofauti na ile utakutana na wachezaji wanakujua, unawajua, inakuwa tofauti sana.
Inaingizwa ndani Kagere. Yes! Yes!
Ni kitu gani ambacho unakipenda kukifanya zaidi kabla ya kwenda kucheza mechi? Unajua kabisa leo au kesho nina mechi. Ni kitu gani ambacho unapenda kukifanya zaidi kuweke sawa?
Mi kitu cha kwanza najiwekaga sawa ni kwamba naweza nikawa napenda sana nikuwe naangalia movie, zile zenye zina wakati mwingine najifanya kama okay, naweza nikatoka mazoezi nimechoka, lakini nikiangalia movie nasahau kwanza kama nilikuwa sehemu ya kazi yangu ya mpira tuseme. Kuna wakati lazima ubadilishe nani mawazo, si unafikiria tena muda wote ni mpira. Na kingine mimi napenda kupumzika sana. Nikipata muda wa kulala naweza nikalala hata siku nzima. Kwa sababu najua hizi nguvu na nitakuwa nazihitaji kwa mechi. Kwa sababu hiyo nikipumzika au natumia maji mengi, kuna vitu vyenye vinatuma mwili wako una recover na inakupa nguvu kwa machi. Sio kusema eti siku ya machi ndio utakula vizuri, utakunywa maji vizuri, maji mengi, sijui ndio utapumzika, hapana. Zile siku za nyuma mbili tatu, ukiwa unaandaa mwili wako kwa juu ya mechi, ndio hizo zinakusaidia. Kama umejiandaa vizuri, hata kwenye siku ya mechi utakuwa vizuri.
Na ni kosa gani ambalo pengine ukilifanya likaigharimu timu yako na unajisikia vibaya zaidi? Yaani wewe unajisikiaje kama wewe umefanya kosa ambalo linaigharimu timu yako?
Kosa yenye linagharimu timu yangu.
Yaani Wewe sasa ndo tuseme umefanya kosa likaigharimu timu. Maybe umepoteza nafasi, yaani umesababisha penalty, yaani umesababisha foul, mtu amepewa kadi nyekundu, wewe umepewa kadi nyekundu, ukatoka wenzio wakafunga, wewe unajisikiaje?
Kwangu naweza sema mimi sijawahi kupata kadi nyekundu. Na kingine, kwa sababu mimi ni mshambuliaji, kazi yangu ni kufunga. Sasa ukipata kadi nyekundu labda umetukana refa ama ulifanya kitu tofauti mara mbili ukapata kadi ya njano ya njano tena nyekundu. Lakini mi kosa mi najua kwangu binafsi kosa, kwa sababu si washambuliaji tunakuwaga selfish. Naweza nikapata chance yenye ningepasia mwenzangu afunge, lakini naona tu kama mimi naweza nikaifunga. Si mimi nifundishwa hivi. Kuna wakati lazima mshambuliaji awe selfish. Kwa hiyo unajikuta wakati mwingine unasema tu nilikuwa napasia basi tunakosea, lakini sasa hii nikipata nitafunga. Kumbe hiyo ndio sehemu utapata nzuri zaidi ya kumpasia mwenzako. Unaweza tu acha nijaribu, na ndio hiyo chance pekee mungepata na kupata ushindi. Unaona? Sasa kama umejaribu au goalkeeper ameokoa au amepiga nje, inaweza ikatoka kwa hiyo chance, kwa sababu chance inaweza ikaja moja. Kama uitumie ndio mechi inaweza ikaisha hapo. Wengine wanaweza kupata chance moja wanafunga.
Kwa pengine waga unafanya kitu gani ili kurekebisha makosa yako ambayo umefanya?
Mimi ya kwanza sipendaye kusema eti naogopa makosa. Kwa sababu kwenye mpira kama unataka kuweza kila kitu, kuwa na confidence, jaribu ufanye makosa. Kama haujaribu chochote, kosa litokee, ndio utajua kesho nitafanya nini. Kama hujaribu kufanya kosa, utakuwa unabaki unafanya makosa mengi.
Meddie, hebu tuambie kwa upande wako, Stephane Aziz Ki, Faisal Salum Abdallah, kwako ni yupi mchezaji bora zaidi?
Wale wa jamani marafiki zangu sana. Marafiki zangu.
Sawa, yaani ukiachana na urafiki.
Kutokana na lugha ikija huko lugha ya Kifaransa unakuwa hivi. Kwa sasa ule ndo jamaa wangu sana Faisal.
Tumeona kuna ushindani umetokea kati ya wachezaji wawili, Faisal pamoja na Azizi. Ndio maana nikakuuliza kwako bora zaidi alikuwa ni yupi?
Bora zaidi. Mimi naweza sema wote, ingewezekana wote wangewapa zawadi. Ingewezekana wote wangewapa kwa sababu kitu gani hawajafanya? Aweze kusema kuzidiana, unaweza sema eti kwa sababu yule alimzidi magoli. Unaweza jikuta mwenye alifunga magoli mengi na sio mchezaji bora. Na unajikuta mtu mwenye alicheza mechi ndogo na amefunga goli chache, unakuta anampa kuwa mchezaji bora. Unaona? Hiyo ni tofauti sana na kusema huyo ndo mfungaji bora. Yeye ni mfungaji bora. Kweli kiukweli ni mfungaji bora, lakini usisahau kama kwa fasi wote wanacheza au tuseme Faisal eti naye sio mfungaji bora. Ni mchezaji mzuri. Ana uwezo wa kufunga magoli kutokana na sehemu yenye anacheza pamoja na ule na nani na Aziz Ki. Sasa wote mimi naona tu wachezaji wazuri. Ingewezekana tuzo zinatoka eti mbili kwa wachezaji eti wote kwa kabisa bila kuangalia eti ule ndo alifunga goli nyingi. Wote wangewapa.
Tuzungumzie eneo la kiungo kwa msimu huu, tumtazame Khalid Aucho, tumtazame Fabrice Ngoma pamoja na Sospeter Bajana. Ni yupi pengine unaweza kusema ni kiungo bora zaidi?
Naweza nikasema Khalid Aucho kwa sababu ni mtu mwenye anapenda kucheza kirahisi sana. Sio mtu mwenye anatafuta kuwa muda wote anagongana na watu. Sehemu anacheza kiukweli mara nyingi anakuwa na touch moja au mbili. Na ukiona anarahisisha kila kitu. Hata kwenye mchezo ukiona kama yuko sehemu ya Yanga anacheza, unaona vile anacheza. Yaani kila kitu anakifanya kinakuwa rahisi.
Una wachezaji watatu, Faisal Salum, una Stephane Aziz Ki, una Waziri Junior Shentembo. Unaambiwa mtoe mmoja kwa mkopo, mwanzishe mmoja na mwingine mwanzishe hesabu. Utafanyaje?
Kama ningekuwa coach. Kwa hiyo mimi kwangu naweza sema wote nawachezesha. Kwangu wote nawachezesha. Na sitoe mmoja kwa mkopo wala mwingine simuweke benchi, wote naweka ndani. Niulize kwa nini?
Tuseme sasa ndo sawa, kwa nini?
Mimi kama coach nahitaji timu yenye sio kutegemea mchezaji mmoja. Unaangalia wachezaji, kama timu ikiwa na wachezaji au wanne au watano wana uwezo wa kufunga goli. Na ni bahati sana kujikuta kama Hatuwezi maliza mechi bila goli mbili au tatu. Ndio maana wote naweza nikaweka ndani. Na siache mmoja, mwingine simweke benchi, lakini naweka. Nakupa mfano. Nilikuja Simba msimu wa kwanza. Huo msimu wa kwanza kumbuka nilikuta kuna niseme wenyeji, kuna mabosi wa eneo inacheza, tuseme washambuliaji. Nikakuta kapteni Boko, nikakuta Emmanuel Okwi, ni wachezaji wazuri. Na huo msimu uliisha wa 2017 18, nilijikuta kwamba Boko ndo alikuwa mchezaji bora kama nakumbuka vizuri, alafu Emmanuel Okwi ndo alikuwa mfungaji bora, na hapa amefunga goli 20. Lakini nikajiuliza, okay, mimi nitoka Kenya, timu yangu nimekuwa mfungaji bora, nimekuwa mchezaji bora, yani nimechukua hizo tuzo zote. Lakini hapa nimefika, mimi ni mgeni. Sasa hao ndo wenyeji, unaona? Sasa kwa hiyo nilivyofanya mazoezi na kweli mechi za kirafiki nilikuwa sianze muda wote, mimi nilikuwa naingia dakika 10 mpaka wale wachoke, ama Emmanuel Okwi ama Boko ndo wamtoe ndo waniingize. Unaona hii kitu? Ikafika wakati sasa mimi nipo fit, Boko iko fit na Emmanuel Okwi iko fit. Ikawaje? Coach mwenyewe akaja akasema, kwani mimi na shida moja, nyi wote mupo sawa kabisa na nyinyi ni wafungaji. Sasa kitu naenda kufanya ni kimoja. Huyu alikuwa Patrick Aussems. Na aweka nyi wote watatu. Alafu baada ya mechi natafuta majibu. Kama mechi ikiisha bila bila ndo mtaniambia kwa nini kweli hii mechi imeisha bila goli. Lakini mwanzo alikuwa ananiweka bench, anaanzisha moja, mwingine anamweka pembeni, anacheza kama nani. Akaona kama kweli nikiwaweka wote itakuwaje. Kweli kama mnakumbuka hiyo Simba tulikuwa mtu akipona sana goli 8. Tukikubana tu hivi, mimi nikifunga ama akianza funga anafunga goli, mimi nitahitaji na mimi kufunga goli. Na Boko atakuwa na shida ya goli. Sasa itakuwa mwe nasema jamani, mimi nimefunga wewe ndio unabaki. Huyo sasa wewe unafikiria yule amemaliza, kumbe huyo naye ana hasira anatafuta goli. Kuna timu zingine tulikuwa tunazifunga goli na najikuta nina hat-trick, Okwi iko na hat-trick, Boko kama iko na goli 2, najikuta wengine nao wanatafuta, wale wamefunga sasa na sisi lazima tutafute goli.
Ni upi msimu wako ambao ulikuwa una changamoto kidogo wakati mkiwa ma striker watatu, yani ulikuwa na ushindani? Wewe Boko pamoja na Okwi, afu kuna wewe Boko pamoja na Chris Mugalu. Ni upi ulikuwa na ushindani zaidi?
Ushindani? Mi nasema msimu wa kwanza tulikuwa mi Boko na Okwi, na hiyo ilikuwa ushindani kabisa kwa sababu wote ni watu wenye wazoefu na washakaa muda mrefu. Unajua kukutana na mtu mwenye amekaa muda mrefu kwenye ligi kama Boko ama Emmanuel Okwi alitoka Yanga akaja Simba, ukajikuta kama hao washazoea, mwingine akatoka Azam kaja Simba, yani wamezoea ligi ya Tanzania. Hapo kunakuwa ushindani, najikuta kuna mtu mwingine mpya anaingia kwenye mfumo wao na naye anaanza kufunga, inakuwa ushindani. Yeah.
Meddie, tuongee katika eneo la ushambuliaji. Tukikuweka na wewe umo, washambuliaji wote ambao wamecheza katika ligi hii, kuna wewe, kuna washambuliaji kama Gwede, kuna Mzize, kuna kina Fredi. Ni mshambuliaji upi ambaye umeona amekuwa ni bora zaidi msimu huu?
Msimu huu kawaida ukitafuta mshambuliaji alikuwa bora ni ule mwenye alifunga magoli mengi.
TV3, TV3, Game on.